Ni siku iliyotengwa kutegua kitendawili cha mgombea mwenza ndani ya muungano wa Azimio. Waliotakiwa kufika waliwasili mmoja baada ya mwingine na kuelekea kwenye jopo lililokuwa likiwasubiri. Hassan Joho, Sabina Chege, Martha Karua, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya wakifika mbele ya jopo hilo.
Yes, I come from ODM, but remember I had also filed my candidature for the presidential bid in the ODM party. And therefore, it is my right to want to run for any position. So if I come from ODM, therefore, what does that mean? That I shouldn't run? I have ambitions of becoming president, therefore there's an opportunity for running mate Niko hapo.
It was a cordial engagement, and I very much look forward to the outcome and to successful campaigns by the Azimio team.
Bring in the energy. I am a young person, also the gender, and I'm also from Mount Kenya region, especially Murang'a. So where we, in Mount Kenya, we have very huge vote basket. And number two, I have an advantage of being a young person and also being a woman.
Kinara wa ODM Raila Odinga pia aliwasili na kuelezwa kuhusu namna shughuli hiyo ilivyokuwa ikiendelea. Odinga aliondoka ila hakuzungumza na wanahabari. Wengine waliofika ni gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui ambaye pia anaazimia kuwa mgombea wake Odinga.
I will bring in a whole community to the table, and I come from a very big community. I will bring that community on the table. Secondly, I will bring the experience.
Hata hivyo, Gideon Moi ambaye alitakiwa kufika mbele ya jopo hilo alijiondoa na kumuunga mkono kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Musyoka pia tayari amesisitiza kuwa hatofika mbele ya jopo hiyo, hatua anayosema ni ya kumdhalalisha.
This is to confirm that Senator Gideon Moi, while is suitable, capable, competent to be the running mate to Raila Odinga, on this one he will not be appearing.
Vuta ni kuvute imeonekana kukithiri ndani ya muungano huo wa Azimio, Kalonzo akishikilia kuwa nafasi ya mgombea mwenza haipaswi kupewa yoyote ila yeye. Wanaotarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo hapo kesho ni pamoja na waziri wa kilimo Peter Munya, aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth, aliyekuwa balozi wa Australia Stephen Tarus na gavana wa Kitui Charity Ngilu. Jopo hilo linatarajiwa kukamilisha shughuli hiyo hapo kesho na kuwasilisha majina kwa kinara wa Azimio. IEBC imeweka hadi tarehe 16 kama siku ya mwisho wagombea kuwasilisha majina ya wagombea wenza. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.